Ingine milimani utanituma niende, mabondeni hata mabondeni, wataka nipeleke neno, si dhahiri dhahiri sitakataa wito wake Bwana Mungu, nitasema niko hapa, nitume niende leo. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu, tujiweke tayari kwenye somo la leo. Tunaenda kusoma kutoka kitabu cha Mathayo 25 mstari wake wa 14 hadi 30. Biblia takatifu ya Mungu yatuambia kwamba ufalme wa mbinguni umefananishwa na yule tajiri ambaye alikuwa anaenda safari, kisha akaita wafanyikazi wake na akawakabidhi mali yake yote. Mtu wa kwanza alipatiwa talanta 5, naye wa pili akapatiwa talanta 2, naye wa tatu akapatiwa talanta 1. Kisha huyu tajiri akaondoka kwenda safari ya ng'ambo. Yeye alikuwa amepatiwa zile talanta 5, alienda akaanza biashara. Na yule mwenye alikuwa amepatiwa talanta 2 pia na yeye alichukua zile pesa akaenda akafanya biashara. Na huyu mwenye alikuwa amepatiwa talanta 1 alichukua ile pesa yake, alipofika nyumbani kwake akachimba shimo akaiweka ile talanta huko. Baada ya muda ama miaka kadhaa, yule bwana tajiri alikuja, kisha akaita wafanyikazi wake akawaambia kila mtu akuje na talanta ambazo alikuwa amepatiwa. Mwenye alikuwa amepatiwa talanta 5 alikuja na talanta zingine faida juu 5. Pia huyu mwenye alikuwa amepatiwa talanta 2 alikuja na faida na talanta zingine 2 juu. Lakini huyu mwenye alikuwa amepatiwa talanta 1, yeye hakukuja na talanta hata moja. Akaambia bwanake boss, akamsema, wewe nilikuwa najua wewe ni mjinga na si mwaminifu. Unataka ufune pahali ya ukwa umepanda. Wewe wakati ulinipatia ile talanta 1, mimi nilichukua kwangu, nikashimba shimo, nikaiweka huku ndani, ndio hii nachukua. Yule bwana tajiri alikasirika sana, akaambia askari wake, mkamateni huyu, mnamnyang'anya hiyo talanta 1, muongezee huyu mwenye amekuja na talanta zingine 5 faida. Kisha mkamate huyu mtupe nje kwenye giza na moto wa milele. Basi ndugu zangu, na sisi na Mungu ametupatia talanta mingi huku. Lazima tutumie talanta zetu vizuri. Siku yenye Mungu atarudi ndio atupate tumetengeneza faida. Kama hutakuwa umetengeneza faida, utanyang'anywa yenye uko nayo kidogo, ipatiwe mwenye anafanyia kazi. Hivyo kila mtu atumie talanta yake vizuri. Na hilo ndilo neno la Mungu. Tumshukuru Mungu. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Amen. Be blessed. Do not forget to subscribe, like, comment and share with your friend. Bye bye.